13 nikachukua tuzo tatu. Yeah, kwa hiyo tayari ninazo tano hizi.
Katika hizi ngoma ambazo zipo kwenye tuzo za wanamuziki labda wa Bongo Flava ambao kiwanda ambacho upo wewe, unahisi ni mwanamuziki gani leo atanyanyuka kidedea sana kubeba tuzo nyingi?
Ah, kiukweli hapo mtihani. Ukiangalia, to be honest, wasanii, mimi mwenyewe hadi kuna time niweza TMA, kwa nini hizi categories zisiwe hata na watu saba nane? Sababu kuna categories zingine nilikuwa naona mfano msanii bora wa kiume nilikuwa naona hata Jux anafaa kuwepo pale, lakini sasa kigezo kinataka watu watano, umeshaelewa? Watu wengi, kila mtu alikuwa ana deserve. Ndio maana unaona kina nani Rayvanny ukapiga kelele nyingi sana, lakini kila mtu ana deserve kuwepo pale. Lakini sasa utamtoa nani, utamweka nani? Na lazima kuwe na idadi, labda kama wenyewe washapanga sharti ni watano, so inakupa changamoto msanii kwamba mwakani lazima nipambane katika wale watano kwenye category na mimi niwe.
Unahisi wao ni bora zaidi kuliko hawa ambao hawajaingia?
Si bora, si ubora, ni vigezo. Kila mtu ni bora, mimi naamini hata asiyepata nafasi pia ni bora.
Wewe ni mmoja kati ya mahosti ambao unakwenda kuhosti pale. Watu wategemee nini kutoka kwako? Wamekuona mara nyingi ukiwa unafanya kama mwanamuziki.
Nadhani kwenye lile tukio la Kiba mlikuwepo. Sasa leo balaa.
Okay,
Leo kuna watu watanunia.
Okay, mimi nilitamani kidogo kusikia maoni yako juu ya uthubutu ambao Diamond ameufanya kusubmit ngoma yake ya Komasava kwenye tuzo za Grammy.
Ndio.
Kwa upande wako wewe ile unaonaje na unahisi kwamba Diamond anaweza akadeserve kupata ile tuzo?
To be honest, kwanza tuombe Mungu apate nomination kwa sababu wanao submit wanakuwa wengi all over the world na Waafrika nini, watu wengi sana wanajaribu, na Grammy ni kitu cha kinaweza kukushangaza kidogo. Grammy ni tuzo ambazo haziangalii ukubwa wa msanii, haziangalii followers, yani wana vigezo tu vyao, na ndio maana anaweza akashinda msanii, ukienda kumcheki Instagram hajafikisha followers 5,000. Wako wengi sana wana Grammy, umeshanaelewa? Ndio maana zamani kwa nashangaa yule mama yetu Angelique Kidjo anawashangaza watu, anaweza akapenya katikati ya Burna Boy, Davido, kwa sababu Grammy hawafuati trend, wana vigezo vingi sana, afu ni kikundi cha watu ndio kinaamua tuzo iende kwa fulani, sio kwa sababu ya kura, sio kwa sababu ya nini. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lakini uthubutu ni kawaida, na ningependa kwa mwakani kuona wasanii wengi wanajaribu. Umeshanaelewa? Yeah.
Omari Nyembo, Watanzania wategemee siku moja kuja kukuona kwenye jukwaa la stand up comedy kwa sababu unaonekana una kitu ndani yako.
Yaani hicho kitu unachokisema pengine kiko karibuni. Kwa hiyo niombeni kwa koi ajira.
Sasa kwa kukazia, pengine watu wanatamani wanawishi sije kuona collaboration ya kwenda Diamond kwa wawili tu. Ndio
Ndio maana nimesema safari hii afe kipa afe beki.
Kwa kufungia mwaka ipo hiyo.
Umeshaelewa? Afe kipa. Si mnaona tuna post kila siku ma studio nini? Tulieni.
Boom linakuja.
Mimi naombeni jamani nisije nikakosa ajira.
Kila la heri.
Asante sana.
Kila la heri.
Okay.